Yeah, karibu kwenye ZTV Entertainment. Hapa ndipo unapata updates kali zaidi za YouTube Music Charts, nyimbo zinazoshika chati, video zinazovunja rekodi na mastaa wanaoteka vichwa vya habari. Kaa karibu, hii ndiyo burudani bila kikomo. Na saruti sana kwa wanangu wale ambao bado wananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, hususan hapa YouTube napatikanika kama ZTV Entertainment, ambao wale waliokuwa tayari wamesha subscribe. Na wewe kama bado hujasubscribe, watu wa mjini wote wanakuwa wamesubscribe ZTV Entertainment kwa ajili ya kupata maburudani bila kikomo kutoka kwenye channel yetu hii pendwa kabisa ya burudani. Na leo tunakuletea top 10 nyimbo ambazo zinatikisa YouTube wiki hii. Yes, nyimbo ya 10 katika top 10 zangu hapa kupitia ZTV Entertainment ameshika msanii anaitwa Yammi, amemshirikisha msanii mdogo Sajenti. Nyimbo inaitwa Sijafunzwa, lakini nyimbo hii ina siku 4 tangu ambapo hapo ilipotambulishwa. Na nyimbo ina viewers ama watazamaji 99,000 ambao wametazama nyimbo hii ndani ya siku hizi 4. Nini hasa cha kuzungumzia kuhusiana na msanii Yammi? Na hivi sasa ameshika nafasi ya 10 kwenye top 10 za YouTube ama chati za YouTube ambazo zina trend wiki hii. Lakini pia nyimbo ya 9 ni nyimbo ya Misso Misondo, amemshirikisha msanii Sarafina, nyimbo inaitwa Bado Sijasikia. Nyimbo hii ina siku 8 toka ilipopandishwa, na viewers ama watazamaji walioangalia nyimbo hii ni watazamaji 233,000. Yani nikizungumzia kwamba watazamaji walioangalia ni laki mbili mia tatu thelathini na kitu, thelathini na kenda watazamaji walioangalia kupitia nyimbo hii ya Sarafina. Lakini nyimbo nyingine ama nafasi nyingine, nafasi ya 8 amekamatia msanii anaitwa Ciara. Nyimbo inaitwa Low, amemshirikisha Diamond Platnumz. Nyimbo ina siku moja tu. Nyimbo hii bana imefanya vizuri sana, ina watazamaji 109,000. Watazamaji ni wengi waliotazama ndani ya siku hiyo moja. Kwa hiyo nyimbo imezidi kufanya vizuri katika charts za YouTube ama trending music charts za mwaka 2025. Who is Amanda? Yes, nyimbo kutoka kwa msanii Zuchu inaitwa Amanda imeshika nafasi ya 7 wiki hii kwenye top 10 ya ZTV Entertainment. Lakini nyimbo hii bana ina wiki 3 tu tangu ilivyotolewa, lakini viewers ni wengi sana. Shout out sana to my sister Zuchu. Nyimbo ina viewers milioni 4 tangu ilipotolewa na hadi hivi sasa ina wiki 3 tu. Watu wanaendelea kufuatilia nyimbo hii ya msanii huyu Zuchu na kuifanyia challenge kibao sana. Challenge zimekuwa nyingi sana kutoka kwenye nyimbo hii ya Zuchu. Shout out sana to my sister Zuchu, na anaendelea kufanya vizuri sana kwenye mitandao hii ya kijamii, lakini pia kwenye industry ya muziki. Na nafasi inayofuata, nafasi ya 6 imekamatiwa na msanii Harmonize, amemshirikisha msanii Abigail Chams na nyimbo inaitwa Nilala. Nyimbo hii bana ina siku 11 tangu ilipotambulishwa hapo, lakini viewers waliotazama ni viewers 578,000, nikizungumzia viewers 500,709. Hiyo ni namba 6 wiki hii kwenye top 10 kupitia ZTV Entertainment. Sasa ni nafasi ya 5 na hii ni top 5 chart kutoka YouTube kupitia kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya ZTV Entertainment. Na nafasi ya 5 kutoka kwa msanii Rayvanny, nyimbo inaitwa Oh Mama Tetema, na nyimbo hii bana ina wiki 2 tu tangu ilipotumwa kwenye mtandao huu wa kijamii, na viewers ni wengi sana, viewers 21 million, yani viewers ni milioni 21 kupitia kwa msanii huyu Rayvanny, nyimbo yake ya Tetema. Shout out sana to my brother Rayvanny, hongera sana na nyimbo yako kufikisha viewers wengi ndani ya wiki 2 tu. Na nafasi inayofuata ni nafasi ya 4. Amekamatia msanii anaitwa Single D, amemshirikisha msanii Alikiba, nyimbo inaitwa Focus, na nyimbo hii bana ina siku 12 tangu ilipotambulishwa, na viewers ama watazamaji waliotazama nyimbo hii ni viewers 534,000. Nyimbo imekamata nafasi ya 4 hivi sasa, bado inaendelea kufanya vizuri huko YouTube kwenye mitandao huo. Na nyimbo nyingine ni nyimbo ya Freedom Man, amemshirikisha msanii Jay Melody, nyimbo inaitwa Wewe na Mimi. Nyimbo hii bana imekamatia nafasi ya 3 wiki hii.
Ina siku 7 tangu ilipotambulishwa kwenye mtandao huo, lakini pia viewers waliotazama ni viewers 403,000. Viewers ni wengi sana na nyimbo ndo kwanza ina siku 7 tu, inaendelea kufanya vizuri. Namba 2 imekamatiwa na Dogo Pateni, nyimbo inaitwa Sikupendi. Ina wiki 3 hivi sasa tangu ilipotambulishwa na viewers ni milioni 1.3. Viewers ni wengi sana na Dogo Pateni bado anaendelea kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye industry yake ya muziki, kwa sababu watu wengi wanamfuatilia sana na nyimbo yake hii imepata viewers wengi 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 sana. Milioni 1.3 sio mchezo mchezo, ndani ya wiki 3 tu amefanikiwa kuingiza hao viewers, lakini pia kushika nafasi ya pili kuingia on trending sio jambo la kawaida, kwa sababu wasanii wengi hawajaweza kufika hapo alipofika yeye. Kwa hiyo pongezi sana ama saruti sana kwa Dogo Pateni kuingia kwenye top 10 wiki hii na ameshika nafasi ya pili. Na namba 1 imekamatiwa na msanii. Je, unajua ni nani? Ngoja nikutajie kwanza nyimbo ambazo zilikuwa nimezitaja hapa, na hii ni top 10 nyimbo zinazotikisa YouTube wiki hii, trending music chart ya mwaka 2025. Je, unajua ni nani ameshiriki nafasi ya kwanza? Ngoja nikutajie kwanza nafasi ya 10. Na nafasi ya 10 imekamatiwa na msanii Yammi, nyimbo inaitwa Sijafunzwa. Lakini nafasi ya 9 imekamatiwa na msanii anaitwa Misso Misondo, DJ Misso Misondo, na amemshirikisha msanii Sarafina. Nyimbo inaitwa Bado Sijasikia. Lakini nafasi ya 8 nyimbo inaitwa Low, msanii ni Ciara, amemshirikisha Diamond Platnumz. Nyimbo hii ina siku moja tu tangu ilipotolewa. Lakini nyimbo inaitwa Amanda, msanii ni Zuchu, nafasi ya 7. Nafasi ya 6 nyimbo inaitwa Lala, msanii ni Harmonize. Na nafasi ya 5 shout out to my brother Rayvanny. Nyimbo hii bana, toka alivyoitoa ina viewers wengi sana, milioni 21. Sio jambo dogo jamani, mchezo mchezo. Nyimbo inaitwa Tetema kutoka kwa msanii huyu Rayvanny. Nyimbo hii ina viewers wengi jamani. Shout out kwake, to my brother Rayvanny. Pongezi sana, na ameingia kwenye chati ya ZTV Entertainment, top 10 trending music zote kutokea huko ZTV. Na nafasi ya 4 nyimbo inaitwa Focus, msanii Single D amemshirikisha Alikiba. Lakini nafasi ya 3 nyimbo inaitwa Wewe na Mimi, msanii ni Frida Mani amemshirikisha Jay Melody. Lakini nafasi ya pili imekamatiwa na Dogo Pateni, nyimbo inaitwa Sikupendi. Nafasi ya kwanza ni nani? Endelea kusubscribe sasa ZTV Entertainment ili wa kwanza kabisa kupata mastori ya kijanja kutokea ZTV Entertainment. Na nafasi ya kwanza imekamatiwa na msanii Marioo, nyimbo inaitwa Dunia, na nyimbo hii ina siku 11 tangu ilipotambulishwa, lakini viewers ana milioni 2.2 au ndio viewers wake ndani ya siku hizo 11. Na msanii huyu bana, ama nyimbo hii ndio inayosambaa zaidi YouTube kwa sasa, na kila sekunde kuna mashabiki wanaongezeka na watu wengi wanaifanyia TikTok, wanaitumia kama ni nyimbo ambayo ya taifa wiki hii. Ina trend sana huko TikTok, wadada wengi wakiwa wanajirekodi na nyimbo hii, lakini wakaka watu wameikubali sana. Mapokeo ama mapokezi yamekuwa makubwa sana kwa msanii Marioo. Nyimbo yake imeshika nafasi ya kwanza on trending YouTube, nyimbo inaitwa Dunia. Shout out sana kwa Marioo, nyimbo yake kuingia kwenye top 10 wiki hii kupitia ZTV Entertainment. Nyimbo kama nilivyokutajia hivyo, na hiyo ni nyimbo ya kwanza. Enjoy kupitia ZTV Entertainment, na hiyo ndiyo top 10 YouTube ya Music Chat wiki hii. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare video zetu kwa update zaidi kila siku. Hii ni ZTV Entertainment, burudani bila kikomo. Wote tunasema burudani bila kikomo. Subscribe sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata mastori, lakini pia kujua nyimbo ipi imekamatia kwenye chati wiki hii. Lakini nitakuletea kuhusiana na movie ambazo zina trend wiki hii. Endelea tu kufuatilia channel hii ya ZTV Entertainment. Subscribe, utakuwa umetisha kinyama nyama. Shout out sana kwa wanangu ambao bado mnaendelea kunifuatilia, na msisahau kunifollow kule Instagram, napatikana kama Nyamunga Official.